Kwa majina naitwa Bilia Umweri kutoka Naivasha. Mimi nashukuru Mungu tangu niingie huku. Mungu alinitendea wakati yenye nilikuwa na mimba ya huyu mtoto. Kwa nimepitisha mwezi moja, nikapigia, nikatuma message. Nikatumia nabii nikamwambia ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 11. Ilikuwa inasema nijifungue mwezi wa 10. Sasa mtoto hata kwa anacheza. Wenye nilimtumia message halafu akaniandikia akaniambia Mungu atatenda. Ikifika tarehe hiyo tarehe 5 usiku, kabla jioni hiyo masaa nilikuwa nimetuma message, masaa ya jioni nilituma kitu kama saa 8 hapo hivyo. Ai, nikaona signs. Kifika usiku tarehe kiamkia tarehe 6 usiku saa 10 nikateremka nikaenda hosi. Daktari akaniambia ni sawa. Nikajifungua mtoto wangu saa 12 niko na mtoto.
Amen.
12 jioni.
Nikashukuru. Ya asubuhi
Wow. The same day baada ya message ukapata signs za delivery.
hiyo.
Wow, that's powerful.
Nilishukuru Mungu.
Amen.
Ulikuwa umedelay na 1 month umesema. Kuanzia leo kila ujumbe wako nitakaojibu Mungu atasikia.
Amen.
Kuanzia leo every message I will respond to you. Any reply you will get from me as a man of God, may you get your answer.
Amen. Amen.
May you get your answer.
Amen.
May you get your answer.
Amen.
Ukitoka hapa kila mtu uende utume message kwa namba yangu, useme nabii uishi milele, na mimi nitakwambia wiki hii upate muujiza.
Amen.
Usuta ingine hiyo siku yenye nilikuwa nimetuma message, kwa nimetoka hosi, mzee alikuwa anatununulia kitu kwa nyumba.
Yeah.
Venye nituma message, alianza kununua na tununulia chakula kila kitu tu kwa nyumba. Nashukuru Mungu. Na usuta ingine tena, venye nilipata huyu mtoto niligonjeka matiti, ikafura ikapasuka. Kuna siku yenye nabii alikuwa anahubiri kwa TV, nikachukua tu matiti nikatoa hii ya hii side, ilikuwa imefura kabisa, imepasuka. Kaniambia nifinya finye mpaka iive kabisa itopoke. Mimi nikachukua sindano, rafiki yangu akaniambia chemsha hiyo sindani utunge uone kama itapasuka juu imeweka usaa mingi. Nikatunga ikuleta, ikakaa siku mbili tatu, nikaekelea tu matiti tu kwa TV, mkono tu ya nabii. Kuna kitambaa na kuanga nayo ameiweka hivi tu kwa microphone, nikakusisa hiyo tu matiti hivi. Hiyo matiti venye nikusisa hivi ilipasuka, venye nitunga ilipasuka na ikapona. Hiyo sima ilipona kabisa na nikapona.
Amen. Amen.
Wenye wanaguzisha matiti yao kwa TV kwa mkono wangu, mupone in Jesus name.
Amen.
Mupone in Jesus name.
Amen.
Mupone in Jesus name.
Amen.
Uliguzisha titi kwa TV. Hey!
Asante, nimeshukuru Mungu amenitendea.
Amen.
Asante, ubarikiwe sana.
Amen.
Asante, asante sana.